Na aliyekuwa bwanangu akanipa jina lake.
To copy this tune as my Skiza, dial 22.
Halo Bi Irene.
Yes, eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mi naitwa Jacob Ghost Mulee kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umesema kwamba ungependa kupatanishwa na aliyekuwa bwanako.
Yes.
Hebu nipatie historia kidogo, nini ilifanyika Bi Irene?
Oh,
Eh?
kilifanyika ni tuliachana miaka 5 iliyopita.
5 years ago.
Eh.
Miaka 5.
Eh.
Huo si ni muda mrefu sana jamani, Irene.
Lakini nilijaribu kumwogelesha, ilikuwa ananitafuta, lakini ikawa ni kama tulikuwa tumerushiwa uchawi. Mi sikuwa namtaka, lakini alikuwa ananifuata.
Mbona sikusikii vizuri hiyo simu yako sijui na nini jamani? Kuna nini? Ebu ati wasemaje?
Nasema alijaribu kunifuata, lakini ikawa mimi sikuwa namtaka. So later on kwenda maombi, after kwenda maombi ndio nilianza kumpenda.
Kwa hivyo miaka 5 mumekaa separate.
Separate yeah.
Na nini imefanya unataka mrudiane?
Baada ya kwenda maombi ndio nilirealize ilikuwa uchawi, si haikuwa kitu ya kawaida, nimkatae.
Uchawi. Hey. Unamaanisha nini mambo ya uchawi jamani?
Na maanisha yani nienda nikaambiwa nilikuwa nimefungwa nisimuone kama mtu, nimuone kama mtu ovyo.
Oh, kwa hivyo ni kama ulikuwa umefungwa umchukie bwanako.
Hata akiniongelesha sifai kumuona mbele yangu.
Sijui simu yako ina nini jamani? Hebu songa mahali ambayo nakupata vizuri.
Nimesonga.
Manake kuna time nakupata mara unapotea.
Sasa nakusikia poa.
Unanisikia poa? Na mimi nakusikia ni kama wakatika katika. Anyway, una miaka mingapi Bi Irene?
Oh, 29.
Na mume wako?
Around 35.
Na mlikuwa mmeoana kwa muda gani?
Around the years.
3 years.
Yeah.
Mna watoto katika hii ndoa?
Mmoja tu.
Na miaka mingapi?
Mtoto wako miaka karibu 7 hivi.
Na nani yuko na huyo mtoto kwa sasa?
Ni mimi mtoto wako kwetu.
Na mara ya mwisho umezungumza na huyu aliyekuwa bwanako ni lini?
2 months back.
Na akasema nini?
Akasema yani kwa watu aongei simu, ameka blacklist.
Na hii 5 years hajaoa mke mwingine?
Hataki mambo mingi. Nasikia fununu ni kama ako naye, lakini sasa siko sure.
Hauko sure, eh? Kwa hivyo ungependa mpatanisho. Yaani unaambiwa ati ni uchawi ilikuwa imefanya mpaka wamchukia.
Yeah, nimeambiwa hivyo.
Hey. Wewe unaamini mambo ya uchawi Bi Irene?
Sikuamini, ni vile niliona hata mimi haikuwa normal, aniongeleshe.
Haikuwa normal.
Ananiongelesha lakini
Na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama ushaisikia Radio Jambo ndugu yangu.
Eh.
Aha, kwa hivyo unajua kitengo cha patanisho.
Aha.
Sasa Bwana Joseph,
Aha.
kuna mwanadada ametupigia simu anasema kwamba angependa kupatanishwa na wewe, mlikosana muda mrefu, ambaye anajulikana kama Irene.
Aha.
Sijui kama unamfahamu.
Aha.
Unamfahamu Bi Irene?
Eh.
Okay, yuko hapa kwenye line anataka kuzungumza nawe. Bi Irene.
Hello.
Haya, zungumza na mwako wa zamani.
Hello.
Eh.
Hello.
Eh.
Hello, nakusikia.
Eh, nundaje.
Nye ndizi nye nenda kwite wekeo.
Eh.
Hello. Itusiokea ninye nundu. Maisha nikalete ngona ndina mundu ungi naona taku.
Niki. Niki.
Nenge baiyo kitumi kimwe na kingi kila kitu mamu.
Eh?
Naomba muzungumze Kiswahili tafadhali kwa sababu hii ni station ya taifa. Na Bwana Joseph, naomba upaze sauti yako juu tafadhali, eh?
Aha.
Irene.
Eh?
Hello.
Aha.
Nilikuwa nakwambia na kuomba tu msamaha juu mimi ndio nitoka nikaenda, but Hatukuwa tumekosana kiasi ya kwamba ati hatuwezi rudiana.
Nilikutafuta mimi nikakutafuta kama miaka 5 hivi.
Joseph, hebu weka simu mdomoni niweze kukusikia, nikupate vizuri tafadhali naomba.
Nasema
Ehe.
nilimtafuta kwa miaka 5.
Ehe.
Hata yeye anajua.
Ulimtafuta kwa miaka 5.
Kila kitu tunafanya nini, hata anampatia sikukuu kila kitu sababu.
Paza sauti kidogo Bwana Joseph na kuomba tafadhali.
Nasema nilikuwa namsaidia hata wakati wa sikukuu kila kitu.
Ehe. Ehe.
Nampatia hata pesa akiniitisha.
Eh.
Sasa wakati mmoja nikaona kumbe yeye tu kazi yake ni kupenda tu pesa, anapenda pesa tu.
Kazi yake ni kupenda pesa.
Na mimi nikamwambia sawa, lakini nimaliza na mimi nikaenda
Unaweza weka simu mdomoni tafadhali Bwana Joseph, sikupati vizuri na kupata kwa umbali tafadhali.
kasimu yangu ni kadogo.
Kasimu kako ni kadogo, paza sauti basi. Simu sina speaker jamani.
Penye niko kazi.
Oh, uko kazi lakini jaribu kupaza tu sauti kidogo. Ungesonga kando tu kidogo tuzungumze dakika 5 tumalize.
Hata ile sauti inaongea naye ni kubwa sana.
Okay, sawa sawa, sasa nakupata.
Kwa hivyo aache kunipeleka huko kwa redio.
Ehe.
Sababu hata nilimuita tukaongea nikamwambia sasa mimi sina otherwise sababu tafuta uoni. Sasa yeye alienda tu hivi. Sasa anipeleka kwa redio kufanya nini?
Unajua hapa si ati amekupeleka kwa redio. Hapa huwa tuna kitengo kinaitwa patanisho.
Kataa inaisikianga.
Unaisikianga. Sasa ndio anakuomba labda muweze kurudiana. Wewe unasemaje Bwana Joseph?
Sio, haiwezekani.
Haiwezekani.
Unajua tangu
Tangu
2010
2010
yeye alijitoa tu, hata nilisikia ni kwa nyumba kabisa, yeye ameshaenda bila sababu.
Yaani alitoka tu mwenyewe bila sababu yoyote.
Bila sababu nikamtafuta hiyo miaka nini ile tu anaenda tu hivi. Hata nilikuwa nimeshaenda kwa wazazi.
Ulienda mpaka kwa wazazi wake. Ala, sasa Irene wewe kwani miaka 5 ulikuwa wapi jamani? Unatafutwa.
Tulikuwa tunaongea tunakosana, lakini najaribu kumwambia akuje nyumbani tuongelelee huko, anasema kwetu haizi kuja. Sasa shida ilikuwa hataki kuja nyumbani.
Kwa hivyo Bwana Joseph, sasa uamuzi wako ni upi?
Apata mwingine kitambo.
Ushapata mwingine?
Hata yeye nilimwambia.
Oh, ushapata mwingine?
Hata yeye nilimwambia kitambo.
Ah, Bi Irene. Irene wanipata?
Yes.
Umesikia Bwana Joseph anasema kwamba ashapata mwingine.
Nimesikia, lakini nilikuwa namuomba hata kama nitakuwa mke wa pili ama watatu, haina shida, bora tu nikuwe na yeye.
Bwana Joseph unamsikia?
Namsikia, lakini haiwezekani kulingana na hii maisha ya kisasa. Maisha hata wewe mwenyewe
Okay. Irene unasikia?
Nimesikia, lakini sasa nimeshinda vile nitasurvive bila yeye juu mi sijui, nikijaribu hata kupatana na mtu akili yangu tu inagonga tu kwake, naona tu yeye ndio mume wangu. Sasa sijui nifanye nini juu nimechoka na maisha.
Bwana Joseph wasemaje?
unasema.
Ushasema. Haya, sasa mimi sasa sijui nitasema nini manake Bi Irene umemsikia Bwana Joseph alivyosema.
Nimemsikia, lakini angenipea hata chance tupatane tuongee, hata kama tutakuwa urafiki, hata kama hata niweka kama bibi, tukuwe tu marafiki.
Joseph wasemaje?
Ulimwengu wa sasa hutaki mambo kama hayo, hata yeye anajua.
Kwa hivyo tuseme kwamba haya mambo yamekwisha.
Alininyamazia lakini haina shida. Nilimwambia miaka kama 3 hivi.
Na wewe Irene ukitafutwa ulikuwa wapi jamani? Mtu amekutafuta miaka 5 ulikuwa wapi jamani?
Tulikuwa tunapatana tunaongea, lakini nilimwelezea nikamwambia nimeenda maombi, nikaambiwa ni uchawi, nilisukumiwa.
Ati ni uchawi.
Lakini yeye hakutaka kukubali juu atakangi kusikia mambo na maombi ama hiyo mahuduma.
Bwana Joseph, hii mambo ya uchawi wasemaje jamani?
Mwambia mi mambo ya mama uchawi hawai na hakuna kitu inaweza niambia mambo ya uchawi na sijui alitupendeza sababu ya nini. Yeye ndiye anajua kwenye alikuwa anaenda. Pengine anaenda anitafute kwa njia ingine, mimi sijawahi kuwa na mtu kama mtu wa vitu kama hizo. Hiyo ya maombi, hata kuna wakati ingine kitambo anaenda, tunaenda kanisa moja, tena anapelekwa na wamama wengine makanisa mengine waombe, wanaambiwa ujinga huko.
Kwa hivyo mlikuwa mnaenda kanisa moja, mnashiriki kanisa moja, lakini baadaye yeye anaenda na wamama wengine kwa
Anajua yeye alitoka tu ikaanza kusikia twende, naenda kwa kanisa tena, nikasikia yeye hataki kwenda, naendanga anaenda kuombewa huko. Sasa aache hii mambo mingi, aache mambo mingi, yeye anajua. Nasikia ati kukosa bwana, pengine yeye ndiye anajua ni nini ambaye hajui, yaani ni nafanyanga yeye pengine apendeki ama ni nini.
Haya Irene.
Yeye ndiye anajua tu shida ile inamsumbuanga. Sikia ati
Sasa umesikia Bwana Joseph anasema wewe ndio unajua shida ambazo zinakufanya labda upendeki na wanaume. Sijui sasa ni vipi?
Sasa mi sina shida juu kama ni kuongea naongea vizuri na kama ni mambo ya nyumba naelewa.
niko kazi, mimi nazima simu bwana. Nazima.
Okay, Bwana Joseph, mimi nimeshukuru kwa kuweza kuzungumza na Radio Jambo na nimefurahi kwamba umeweza kumwambia kinagaubaga uamuzi wako
Sawa.
na nimeheshimu sana.
Asante.
Okay, Bi Irene. Sasa sijui utasaidika vipi, manake inaonekana hii ndoa yenu ilikuwa na changamoto na wewe nafikiri ndio wakulaumiwa, kwa sababu ukimsikia jamaa amekutafuta miaka 3 jamani, na wewe unakataa habari zake. Sasa ndio naona ni kama una regret saizi.
Enyewe nimeregret kwa muda, hata nimekonda, yani sina amani kwa maisha, hata nikafikiria nijitoe uhai.
Au sijitoe uhai. Hii ni mambo ambayo watu wanapitia katika maisha, lakini wewe ndio unajua kwa nini mnaenda kanisa moja na bwana wako, alafu wewe una decide tena kupelekwa na wanawake wengine kwa kanisa ingine. Ulikuwa unatafuta nini kule? Ulikuwa utosheki na hii kanisa muenda pamoja?
Ilikuwa tu ni mambo na huduma, ikuwa ati naenda kanisa bani, huduma tu za maombi za weekdays.
Na hii mambo ya uchawi umetoa wapi Irene? Na wewe ni msichana mdogo.
Okay, baada ya kukosana, kuona hatuelewani, kuona nampigia simu ananizimia, ndio nilienda huduma, nikaambiwa nilisukumiwa uchawi, ndio niwe hata akinikujia sitamkubali kamwe.
Huduma ni nini? Unasema huduma.
Huduma ni kwenda yani unabii tu, mambo na unabii, kwenda unaelezewa kufungwa, mambo kama hizo.
Sasa hiyo unabii ndio uliambiwa ulikuwa umesukumwa uchawi?
Niliambiwa nilikuwa nimesukumiwa hiyo, hata nikiongea na mtu mwingine hatutawahi elewana.
Hata ukiongea na mtu mwingine hamtakuja kuoana.
Juu napatanga mtu, hata nimejaribu hata kutembea, kuna mwenye alinipeleka kwao, kurudi hapa after 2 months akaniacha.
Na wewe unaamini hiyo mambo, hiyo mambo, hiyo mambo.
Siamini sana, lakini sasa ile mambo nimepitia na machallenge, hata kama uamini unaweza fika mahali unaona ni kama inaweza kuwa juu umepitia miaka mingi umejaribu, lakini inashindikana kwa kila njia.
Bi Irene, mimi ningependa kufungua laini zangu kwa wanajambo waweze kupatia ushauri, lakini pia mi ushauri wangu ni mmoja. Ukishika neno la Mungu ni hapo. Lakini kama haushiki mambo ya Mungu unaunganisha na ushirikina, hauwezi ukafaulu katika ndoa, huwezi hata siku moja. Kwa hivyo mambo ni mawili, either ufuate mambo njia ya Mwenyezi Mungu ama ufuate njia ya shetani. Lakini ukichanganya utajichanganya mwenyewe. Lakini kwa ushauri zaidi, sikiza wanajambo waweze kupatia ushauri. Sawa sawa?
Na sisi ushirikina ni kanisa tu kama zingine. Yaani si kwa waganga ama wachawi, ni kanisa tu, kama ni kanisa za kiroho tu.
Ni kanisa za kiroho, lakini sasa kama zinakuambia ulirogwa jamani, wanajuaje?
Sasa hiyo hapo sielewi.
Wewe shikilia neno la Mungu, manake Mwenyezi Mungu ndio haezi akashindwa na lolote. Sawa sawa Bi Irene.
Sawa, nashukuru.
Lakini sikiza wanajambo, watakupatia ushauri zaidi. Na asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa, asante. Asante, karibu.